Guys, Tosin Adarabioyo atakuja kufanya mimi niache kurespect watu warefu. Kwa sababu mtu mrefu kama Tosin Adarabioyo ameachiwa defense dakika ya 80. Only 10 minutes to play. Asha concede bao. For the first time aliachilia hiyo pressure iingie kwa defense wakati ameruka against mtu mfupi akashindwa kuwin aerial ball. Unaruka na kamutu kafupi unaacha ball iende. Hiyo ni vitu gani Adarabioyo anafanya? Jameni Chelsea fans, hapa hatuna defender. Afadhali Maxence Lacroix aingie juu huyu Adarabioyo atatuweka pressure vibaya. Huyu atafanya tupandwe na sukari. Yaani dakika 10 huwezi defend against 10 men Tottenham. Tottenham kutoka kitambo inakuanga ni boga yetu. Huyu Adarabioyo I think anafaa atoke football ajaribu kitu ingine. Kwa sababu volleyball inamfaa, ni mrefu for nothing. Yaani anashindwa ku win aerial ball na kamutu kafupi kama Garnacho. Hii ni mbaya guys. Ni mbaya. In fact hiyo game tumekuwa na control until Adarabioyo akaingia. Wakati Fofana na Colwill wametoka, hapo ndio tume lose control ya ball. Aerial balls kidogo kidogo jamaa haezi win. Alafu defending yake ni ile ameanza kunipea zile vibe za nani? Za Van Dijk kudefend na haga. Una defend mpira na haga namna gani jameni? Bwana hii kitu inani. Watu wangu kama sio blue, sio Chelsea bwana. Pre-season Chelsea 1 Tottenham 2. Na ni mbaya guys, ni mbaya. Stay guided.